Habari.
Habari, mnaendeleaje? Karibuni sana tena leo. Mungu ametupa nafasi nyingine kuweza kuangalia makundi mawili.
Amen.
Leo tutaangalia kundi muhimu, wale ambao watastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Basi kabla hatujaanza kipindi chetu, tunaweza tukaanza kwa maombi. Tutainamisha vichwa vyetu. Amina.
Amen.
Baba Mungu uliye chanzo cha baraka na upendo, leo hii tena umetupa nafasi ya kuweza kusikiliza neno lako takatifu. Wakati huu wa ukamilifu wa kitabu cha Ufunuo umeweza kutufunulia na kutuita kama wateule tena nyakati hizi, maana ulivyoupenda ulimwengu uliweza kumtuma mwanako wa pekee ili kila mwaminie yeye basi akapate kuwa na uzima wa milele. Mungu wetu, yeyote yule ambaye anatufuatilia na kusikiliza neno hili, tunakusihi neno hili likamponye, kama ana changamoto yoyote likaondoe changamoto, maana hili ni neno la uzima.
Amen.
Baba yetu, ni neno ambalo litatufanya tuweze kujua majira na nyakati zako na namna gani watu ambao nastahili waweze kutafuta kwa bidii.
Amen.
Tunakushukuru kwa haya maombi machache, kwa kuwa yote utayapokea. Sifa na utukufu ni vyako milele na milele. Tunaomba haya kwa jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Asanteni sana. Yes, kwa majina naitwa Mwalimu Yusufu Lazaro, nikiwa na mwalimu.
Joyce Lameck Mlagala.
Asanteni sana, karibuni sana kwa ajili ya somo la leo kuangalia wale katika mbegu katika makundi mawili.
Amen.
Tutaangalia muhimu leo, tutajifunza wale wana wa ufalme. Amina.
Amen.
Yes, leo tutaweza kuangalia pale kwenye Mathayo 13 mstari wa 10 ambapo Yesu wanafunzi waliweza kumwambia, kumuuliza kwa nini sasa alikuwa akiongea nao kwa mifano, si ndio?
Mm.
Basi tutaona Yesu alichoweza kujibu kwenye mstari wa 11, aliweza kuainisha makundi mawili, lakini leo tutaweza kuangalia kundi muhimu ambalo linastahili kuingia kwenye ufalme wa mbinguni, linatakiwa lipite njia gani?
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia habari ya wana wa Israeli, yale yote Mungu anasema yalikuwa ni kivuli cha agano jipya. Kwa hiyo hivi leo na sisi tunapaswa sisi ni wana wa Israeli wa kiroho.
Mm.
Je, tunapasaje kuingia Kanani? Basi Biblia itaweza kutuelekeza. Amina.
Amen.
Karibu sana. You understand Mathayo 13?
Yes, Jesus' disciples came to him and asked, "Why do you use nothing but stories when you speak to the people?"
Mm.
Jesus answered, "I have explained the secrets about the kingdom of heaven to you, but not to others." Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Na mimi nitarudia pia kwa Kiswahili. Naweza tukasikiliza wale ambao tunasikiliza Kiswahili. Wakaja wanafunzi wake, huu mstari wa 10 unasema, wakamwambia kwa nini wasema nao kwa mifano? Mstari ule wa 11 Yesu anaonyesha makundi mawili ambalo kundi ambalo la wale wenye kujua siri za ufalme wa mbinguni na wale ambao hawawezi kujua siri za ufalme wa mbinguni. Lakini maana yake, tafsiri yake ni nini? Kuna wale ambao wataingia katika ufalme wa mbinguni na wale ambao hawatastahili kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Amina.
Amen.
Basi mstari wa 11 akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo ameweza kutuelekeza makundi mawili.
Mm.
Leo tutaweza kuangalia ni yupi anayestahili sasa, halafu somo linalokuja tutaweza kujifunza ni nani hastahili, na Biblia ni kioo chetu cha kujitazama. Na je, wewe utaweza kujua uko wapi? Amina.
Amen.
Uko kwenye mbegu ya ngano ama magugu, tutaweza kujua. Na ukigundua uko kwenye magugu, unapaswa kufanyaje? Kukimbilia mlima Sayuni, maana imeandikwa Mathayo 24:15, pale mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli, basi aliye katika Uyahudi na akimbilie mlimani, si ndio?
Ndio. Amen. Amen.
Basi leo tutakwenda kuangalia mstari pendwa kwenye Mathayo 8 mstari wa 11. Tunaangalia wale ambao wanastahili. Amina.
Amen.
Mathayo 8:11 inasema hivi:
Mm.
Many people will come from everywhere to enjoy the feast in the kingdom of heaven with Abraham, Isaac, and Jacob.
Amina.
Amen.
Nitarudia kwa Kiswahili.
Mm.
Akasema, nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni.
Mm.
Hawa watu wanatokaje mashariki na magharibi? Ni hawa watu watavunwa kutoka pale kwenye Mathayo 13 mstari wa 24 mpaka mstari wa 30. Tunaona kuna mbegu mbili zilizoweza kupandwa, lakini kulikuwa na unabii wa mavuno pia.
Ndiyo.
Amina.
Amen.
Haya mavuno yamekwenda kukamilika kwenye Ufunuo 14.
Ndiyo.
Tunaona watu wamevunwa, watakuwa mlima Sayuni. Tutakwenda kuangalia baadaye. Basi kupitia hapo tumeona ya tuone pia hawa wana wa ufalme pia wanaonekana kama mbegu njema. Mathayo 13:37. Yes.
Jesus answered, the one who scattered the good seed is the Son of Man. The field is the world, and the good seeds are the people who belong to the kingdom. The weeds are those who belong to the evil one. And those who scatter them is the devil. The harvest is the end of time, and angels are the ones who bring in the harvest. Weeds are gathered and burnt. That's how it will be at the end of time. The Son of Man will send out angels, and they will gather from his kingdom everyone who does wrong or causes others to sin. Then he will throw them into a flaming furnace where people will cry and grit their teeth in pain. But everyone who has done right will shine like the sun in their Father's kingdom. If you have ears, pay attention. Amen.
Amen. Umesoma mpaka mstari wa 43.
43.
Nilitaka tu tuishie hapa 37 ili kujua ni nani azipandaye mbegu njema, si ndio?
Ndio.
Mstari wa 37 akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu.
Ndio.
Mwana wa Adamu alikuja kupanda mbegu njema. Katika unabii wa Yeremia 31:27 ziko mbegu mbili ambazo ziliweza kuzungumziwa na Mungu kwamba atazitimiza wakati wa mwisho, mbegu ya mnyama na mbegu ya mwanadamu. Lakini utimilifu wake unakuja hapa Mathayo 13:24 mpaka 30, ambapo sasa tunaweza kuona majibu yake katika zile mbegu njema zilizopandwa. Hizi mbegu njema zinatokana na nani? Na Yesu Kristo. Lakini wale magugu wanatokana na mbegu mbaya, ni aliyepanda ni adui. Adui ni nani? Ni Ibilisi. Ibilisi. Kwa hiyo hapa duniani tunaishi na Mungu wa uongo ambaye alikuja kudanganya mataifa yote, Ufunuo 12 mstari wa 9. Yeye audanganyaye ulimwengu mzima, na aliudanganya kwenye kitabu cha Mwanzo. Amina.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 3 aliweza kudanganya mstari wa 4 pale, akadanganya ulimwengu kwa kumdanganya Hawa kwamba wale tu matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, hivyo hawatakufa hakika. Lakini tunaona Adam na Hawa wanaweza kudanganyika namna hiyo, na Mungu alichukizwa kupitia dhambi hiyo ya kuweza kumtii Ibilisi, na kisha Mungu aliweza kuacha ulimwengu Mwanzo 6:3. Akasema hawezi kushindana na mwanadamu kwa kuwa yeye ni mwili wa nyama, sivyo? Na siku zake za kuishi zitakuwa ni siku 120. Mungu akagairi tena tusiweze kuishi milele. Amina.
Amen.
Kitabu cha Warumi 5:12 tunaona Mtume Paulo pia akazungumzia pale, akasema kupitia dhambi ya mtu mmoja, kwa njia ya mtu mmoja dhambi ikaingia ulimwenguni pamoja na kifo na laana na kifo. Hivi tumekuwa tunaishi mbingu iliyolaaniwa toka pale udanganyifu ulivyoweza kutokea, kwa sababu Mungu aliweza kufanya maagano mengi.
Amen.
Biblia ni kitabu cha agano kati ya Mungu na wateule wake. Lakini Mungu alivyoweza kufanya maagano kutoka kwa Adamu akavunja agano, kwa Nuhu mtoto wake wa pili akavunja agano. Hivyo Imekwenda namna hiyo hata wana wa Israeli. Kutoka 19:5-6 Mungu akafanya nao agano pia, lakini walilivunja lile agano.